Ndugu Waislamu, mambo ambayo lazima mkeo akupe, sisemi lazima, ajitahidi kukufanyia, hautotoa talaka. La kwanza, almusahabatu bilqanaa. La pili, husnu samii wa taa. La kwanza, mkeo anatakiwa kuishi na wewe kwa kukushiba, kukukinai. Tafsiri ya maneno haya, akuweke moyoni, akuone wewe ndiyo maisha yake, akuone wewe ndiyo muhimu, maisha yake yote yako mkononi kwake. Hata pepo siku ya Kiyama mlango wake umeushika wewe. Almusahaba bilqanaa, aishi akiwa amekuweka rohoni. La pili, husnu sam'i, ni kukusikiliza vizuri unapomwelekeza. Mke awe msikivu. La kwanza akushibe, la pili akusikilize vizuri, na la tatu ataa. Almusahabatu walqanaa wa husni sam'i wattaa. Wanachuoni wanasema fa inna fil qanaati rahata qalbi wa fi husni sam'i wattaa mardatan lirabbi. Ikiwa mke au mtu anaishi na mtu aliyemuweka moyoni, moyo unapoa. Ukikaa na mtu uliyempenda yuko moyoni kwako, moyo wako unakuwa na amani. Wa fi husni sam'i wattaa, na kumsikiliza mume vizuri na kumtii, mardatan lirabbi, hapa anaridhika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mume akikushiba rohoni, akakusikiliza vizuri na akakutii, haya ni mambo matatu ya kwanza mke akupe: akusikilize, akushibe na akutii.
الله أكبر.